Bei za nyanya na matunda katika soko la Temeke Stereo zimepanda tangu kumalizika kwa sikukuu ya Christmas kutokana na wafanyabiashara kuingiza mazao hayo kwa kiasi kidogo ukilinganisha na nyakati nyingine. Wafanyabiashara wa nyanya wamesema bei imepanda hadi shilingi 20,000 kwa tenga, wakati hapo awali lilikuwa linauzwa kwa shilingi 8,000, na machungwa na maembe pia yamepandishwa bei.
Biashara yetu kwa kipindi hiki cha sikukuu kwa kweli kidogo ilipendeza kidogo tu, si kama ilivyokuwa siku zile za nyuma ambazo mlikuwa mnasikia mpaka tunamwaga shamba. Hali kwa kweli ilikuwa ni mbaya, ila ndani ya siku 4 kuanzia tarehe 22 mpaka siku ya leo tarehe 27 kidogo, alhamdulillah, angalau hata 20,000, 18,000, 22,000 tunapata, tofauti na siku za nyuma ilikuwa 8,000, 7,000, 10,000, mpaka mkulima gharama zinakuwa ni shida.
Biashara imekuwa ngumu kiasi kwa sababu bidhaa hazipatikani kama miaka yote kwa sababu ya jua limewaka sana. Hata mfano wa hizi embe zenyewe sasa hivi zimekuwa nyembamba, yani hazijanenepa kutokana na jua limewaka sana. Kwa hiyo ina maana hata kule shamba waletaji wenyewe wanalalamika, sababu inategemea muembe. Unaweza kwa mfano hizi za Tanga, mwembe mmoja unaweza ukapata hata embe 10,000, lakini hata mwaka huu unapata embe 3,000.
Biashara ya machungwa kwa msimu huu umekuwa ngumu kwa sababu mwaka huu jua limekuwa kali sana. Kwa hiyo hali halisi ya machungwa imekuwa sivyo kama inavyokuwa miaka yote. Mwaka huu Tanga machungwa machache, na ndio maana unaona kwamba hata soko zima machungwa hayapo. Na isitoshe machungwa ambayo na baadhi ya sehemu ambazo machungwa yanapatikana, machungwa yamekuwa makavu, yani magumu, yamekuja madogo madogo alafu makavu. Hii ni kwa sababu ya jua.
Meneja wa masoko wa soko hilo Johnson Makalanga amesema kutokana na kupungua kwa bidhaa hizo mapato ya soko pia yamepungua.
Ya soko tutakuwa tumepungukiwa revenue yetu, yani mapato yetu yatapungua. Ingawaje wafanyabiashara watakuwepo, tutapata mapato madogo madogo, sio ya kikawaida kama jinsi ambavyo tumepata leo. Leo nimeona mapato yetu huwa nayapima kuanzia asubuhi, najua nitapata mapato mengi. Huwa tunaweza kukusanya kama hali ni nzuri kwa wholesale consignments, yani mizigo ya magari ni milioni 1 na zaidi kidogo.
Naam, tuhitimishe.